Yangu Muislamu, cha kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye katupa neema mbalimbali, katupa neema ya uhai, neema ya Uislamu, lakini moja katika neema ni kutujalia maarifa na akatujalia miti ambayo ni sababu ya kupona baadhi ya maradhi. Kama unavyoona hapa mkononi mwangu, huu mti ukiona wewe unaweza kuona miti mara nyingi inaota sehemu nyingi sana. Mti huu ni mti una faida nyingi sana. Katika faida za mti huu, wapo watu ambao wanatumia kama nyungu kwa ajili ya kufukuza mashetani. Kwa wale ambao wanachemsha nyungu, yani wanachemsha mitishamba kwenye sufuria, wanafunika afu wanajifunulia na mfuke wake. Mmoja wapo anaweza kuchanganya hii na madawa mengine. Lakini mti huu mzizi wake ule ukiuchukua kwa mtu ambaye tumbo lake lina maradhi, maana maradhi ya kichawi, anasumbuliwa na uchawi ndani ya tumbo yake, uchawi ambao unatembea katika tumbo, ni maradhi ambayo yanasababishwa na uchawi unaitwa sihrul makul. Sihrul makul maana yake ni uchawi ambao mtu kaupata kwa njia ya chakula, ima kalishwa usiku, ima kalishwa mchana, ima kwenye mashughuli ambayo tunaendaenda haya, unaweza ukawekewa kitu kibaya katika nini, katika chakula, na wewe ukaweza kula, au usiku ukaota na kula. Wapo ambao watu ambao wengi wanaota na kula, anaweza akaota sehemu kwenye sherehe, lakini kila anapoingiza katika sahani ya chakula, akiingiza mkono wake, baada ya kutoa chakula anatoa nyama, anakula nyama. Au wengine utakuta usiku anatafuna mneme, kumbe anatafuna minyama ya kichawi, analishwa. Kwa sababu ipo dawa pia wachawi wanaweza kukulizia katika nyumba yako, ukapitiwa na usingizi na akaingia akafanya mambo yote akakulisha kila kitu anachotaka. Wanga wengi dawa kama hizo pia wao wanazitumia. Sasa ukitumia mzizi wa mti huu ukauchemsha na ukanywa, itakuwa ni sababu ya kusafisha uchawi uliokuwa katika tumbo. Hii mara nyingi unatapika, lakini sharti mzizi huu ukiuchemsha uwe ukiwa katika hali ya moto, kwa maana unywe ukiwa katika hali ya moto, supu yake ile uinywe ikiwa katika hali ya joto, ndio ukishakunywa utashangaa inaanza kusachi yale matatizo ambayo yako tumboni. Baada ya hapo unaanza kuyatoa biidhnillahi karim. Ndugu yangu, hizi ni faida za bure na sijafundisha kitu cha uongo isipokuwa ni uhakika. Tumia ili uweze kuona faida, au ukiwa na ndugu yako anasumbuliwa na matatizo kama haya, basi mfundishe mti huu aweze kutumia apate faida. Ambao wanataka faida hizi ziendelee kuwapata, wasisahau kusubscribe katika channel yangu ambayo inaitwa Sheikh Abbas Sharif Online TV. Una subscribe, unagusa maandishi mekundu ambayo yameandika subscribe, utakuja alama za kengele pia unagusa. Kwa kufanya hivyo utakuwa wewe umepata njia rahisi ya kupata mafundisho kama haya mara kwa mara. Utakuwa unajipatia mafundisho yote ambayo tutakuwa tunayatoa biidhnillahi karim. Faida za bure hizi kama unavyoona.